Na nikiwa shuleni, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika shule ya msingi, maombi yangu nilikuwa nataka niwe mtangazaji ama mwalimu, na yote yalifeli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikukuwa najua kuna kazi nitafanya kando na hizo mbili. Kwanza nilikuwa nikijua nikikosa kuwa mwalimu lazima niwe journalist, nitangaze kwa TV ama kwa radio, na nilikuwa naamini sana, lakini yote yalifeli. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kama yalifeli mimi nilifeli. Halo. Nasungumza. Haleluya. Weka hiyo kitu tuabudu tu kidogo, tuingie kwa maandiko, tukule mkate wa Yesu dakika kidogo na tumalize. Wimbo unasema, niseme nini mbele zako Bwana, na yote umetenda. Waimbaji tafadhali. Umetenda Yesu katika nyumba yako. Ninaposimama katika madhabahu yako mchana wa leo Bwana, umekuwa mwaminifu Yesu. Haleluya. Niseme nini mbele zako na yote Bwana umetenda? Niseme nini mbele zako na yote Bwana umetenda?
Niseme nini mbele zako? Na yote Bwana umetenda. Niseme nini mbele zako? Na yote Bwana umetenda.
Niseme nini mbele zako na yote Bwana umetenda? Niseme nini mbele zako na yote Baba umetenda?
Niseme nini mbele zako? Na yote Bwana umetenda.
Bwana,
Niseme nini mbele zako?
Baba,
Na yote Bwana umetenda.
Niimbe vipi kwa nyumba yako na yote Baba umetenda? Niimbe vipi mbele zako na yote Baba umetenda?
Niseme nini mbele zako?
Nini mahali hapa na yote Yesu umetenda? Tuseme nini kanisani na yote Bwana umetenda?
Niseme nini mbele zako?
Seme
Na yote Bwana umetenda.
Bwana wa mabwana.
Niseme nini mbele zako? Na yote Bwana umetenda.
Sema na yote Bwana umetenda.
Na yote Bwana umetenda.
Na yote Bwana ametenda.
Na yote Bwana ametenda.
Yesu, na yote leo umetenda.
Na yote Bwana umetenda.
Baba, na hapa Baba umetenda.
Na yote Bwana umetenda.
Yawe, na yote Baba umetenda.
Na yote Bwana umetenda.
Kanisani Baba yetu umetenda.
Na yote Bwana umetenda.
Wacha tuamini kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, pigia Yesu makofi. Tuketi. Haleluya. Tufungue tu Biblia zetu haraka. Tunajua masaa imeenda. Na unajua Biblia ifunguliwe tu haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu siku ya leo ni ujumbe tu mfupi. Ni ujumbe, unajua last Sunday tulikuwa kuna meeting ya viongozi na tukajadiliana kuhusu kazi ya Mungu, tukapitisha jinsi ambavyo inatakikana ama jinsi ambavyo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile ambavyo hatutaona ugumu katika kumwabudu Mungu na katika kufanya kazi ya Mungu. Ujumbe ni kuhusu viongozi kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani viongozi si wale ambao wameshachaguliwa. Yaani hata yule ambaye anatamani kuwa kiongozi, huyo ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Timotheo wa kwanza. Tutasoma leo vitabu mbili. Kingine ni Petro. Kwanza tugusie Timotheo wa kwanza. First Timothy. Kuanzia 3, chapter 3. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujua uongozi ni nini. Na tukishajua uongozi, ama tayari tunajua uongozi katika nyumba ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Halo. Si mnanipata? Kwa nyumba ya Mungu, kuongoza nyumba ya Mungu ni tofauti na kuongoza mfano department nyingine. Kama kuongoza hata nchi ni tofauti na kuwa katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linaanzia penyewe. Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 3 kuanzia verse 1 mpaka 13. Halo.
Halo.
Kuna mambo ambayo ukishaingizwa na Mungu ama ukimaliza kupewa kushikilia, lazima ukubali, upende usipende, lazima ukubali na utafanya. Ndugu yetu anatuambia hapa sasa ni mzee. Nilimwambia kuwa mzee ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mwalimu kugusia. Sasa hata ameshaanza kujua. Na kuna mambo upende usipende utafanya, sababu uongozi ushaanza kwa nyumba yako. Tayari ushaanza uongozi. Hapa Biblia inataka kuzungumzia uko askofu katika nyumba ya Mungu. Uko pengine dikoni katika nyumba ya Mungu, father, pastor, apostle, bishop, chairman, treasurer, secretary wa leader, praise and worship, usher, viongozi wote katika nyumba ya Mungu. Na yule ambaye anatamani, unajua kuna yule mtu ambaye anaombanga hata kwake. Mimi Mungu nataka nikufanyie kazi. Mahali nimebakisha nataka tu nikufanyie kazi. Nataka unichague ama mahali nimefika nikufanyie kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa Mungu akikuchagua, uko tayari kutekeleza yale ambaye Mungu anataka utekeleze kama leader. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mmoja ambaye amepata, tafadhali anaweza tusomea na tuende systematically, pole pole. Usome na mic wasikie. Kama unaona hayo yote hautaweza na ulichaguliwa, usijaze tu hiyo space tafadhali.
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza.
Yes.
Mlango wa
Timotheo wa kwanza mlango wa 3.
Timotheo wa kwanza mlango wa 3 1 hadi 13.
Ya, tunaanza pole pole, anza 1 kwanza.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi
Hebu ngoja. Na unajua utasimama na mimi mpaka vile tutamaliza. Hakuna kuketi. Kwanza huo ni uongozi wa kwanza. Unakubali kusimama kutekeleza yale ambayo umechaguliwa. Eh? Hebu itika wasikie.
Ndio.
Simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msemo huu ni wa kweli. Hii yangu inasema msemo huu ni wa kweli, na wewe yako inasema aje?
Ni neno la kuaminiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi. Ni neno la kuaminiwa. Inasema mtu anayetaka kuwa askofu huyo anatamani kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi askofu anapaswa kuwa mtu asiye na lawama hata kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Lawama si tunajua. Wewe umetuambia hapa aje? Halo. Yaani inafika wakati mpaka unashika kuku unapelekea mwenyewe. Yaani hauna lawama hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anamaanisha wakati ulikuwa mwizi, mwizi wa kuku, ulikuwa umeogopewa sana. Ukikutana tu na mtu anasema zangu sijawacha kama nimefungua jikoni, hapa ni kubaya. Lakini ukikamata unamletea mwenye kuku. Yaani hauna lawama kabisa. Uko clean. Biblia inazungumzia askofu lazima awe mtu wa kuaminika ambaye hana lawama hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na vikwazo, yani usijae milima. Yaani maisha yako imejaa milima sana. Umeokoka lakini njia ni 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, hata mganga anatushinda sababu njia ni moja ya kuingia na mgongo. Haleluya.
Amen.
Hatunajua aje? Kwani umewahi kanyaga huko? Tunataka kujidanganya hayo mambo hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule nakwambia ukweli hakunanga kiti. Ukipeleka pesa yako hadi sasa ndio utapata faida, utajiri uko huko, huko ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unakalishwanga chini ueleze shida badala ya kupewa kitu nzuri kama hii. Hakuna, utakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unalalishwa, unarukishwa. Wanakuruka mara kupita saba. Unajua nukta ya Mungu ni saba mzuri, lakini kule haiwezi kufikishwa saba, kuna nukta yao. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na lawama ama dukuduku yoyote. Kama uko hapo na unatamani kazi, ujumbe ushapata. Na si mimi, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Si neno ndio linasema ukiwa unataka kuwa askofu katika nyumba ya Mungu, lazima uwe mtu ambaye umekamilika, ambaye hauna lawama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hatu wanapita wakisikia sauti yangu anasema, ai, huyu nani ameruhusu huyu kusimama hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ananijua. Mimi ni mtu ambaye amini. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari kwa kazi. Na hapo mwanzo imesema ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri, haina kazi ya kilio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee uko rada.
Mme wa mke mmoja.
Amen. Wachia hapo kwanza. Kwanza mimi ni tiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameongea hapa. Really alikuwa nani? By the way, at real word. Ni wewe. Umesema hapa kuhusu wale wake wa Yakobo. Ukasema real wives walikuwa wangapi? Hakunanga real wives wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, nakataa. Mimi naambia wenzangu kwa kazi yule wangu original.
Original.
Unajua kitu ya Mungu hainanga discipline ati weka hapo watu waonee ndio waingie wanunue cha ndani hii wasiguse. Bwana Yesu asifiwe. Wangu ni original. Haleluya. Eh? Mke
Moja na natural.
Tena natural. Bwana Yesu asifiwe. Mke mmoja. Kuna clip ambayo nilikuwa nasikia mhubiri mwingine anatambulisha mke wake. Walienda mkutano. Mkaanza kutembea na mke wako. Akatuambia unamweka right. Sipepo akikuja ibilisi adui unasukuma. Mkivuka barabara unavuka naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu pastor hata akianza safari na mke wake anamwambia anza na kufuata.
Tupatane mbele.
Tupatane mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpatane, mlikutania wapi ndio mpatane mbele? Kwani mmekutania nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia ujumbe ndio unakuja. Na kama unajua itakulemea, omba msamaha ukuje uombewe. Mimi sijasema haya, ni Biblia inazungumza. Haleluya, tuendelee.
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Si
Wachia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mkarimu. Mkarimu ni mtu gani? Na mwenye kiasi na busara. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule ambaye anakaribisha, si yule ambaye anakaribishwa tu. Yaani wewe uko tu kwa kukaribishwa.
Hakuna wakati utakaribisha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last year, wamama jipigie makofi. Hata mnapiga na nataka kusema haya.
Sasa umesema.
Oh, mimi nimesema, si ndio?
Eh.
Asante, mmefanya vizuri kupiga. Last year unajua nilitembea na wamama na mimi ndio nilikuwa na peke yangu hapa. Halo.
Hello.
Na sikufi moyo. Mkienda Tanzania, bora tuwe kazi ya Mungu. Hata mkiwa peke yenu itakuwa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwa baba yetu, walipanga kutembea huko na alitukaribisha. Si ati anakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani askofu anatukaribisha. Yaani Biblia inasema awe mtu wa busara yule ambaye anapenda kukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiongozi wa mama angesema tunakutembelea, angesema nilikuwa na mkutano hata Sudani. Haleluya.
Amen.
Halo.
Amen.
So mama, sisi ulitukaribisha. Na chenye tulifanya pale wanajua, hata wanatamani kwenda. Na nimetangazia wazee hii mwaka lazima tukaribishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu, pigia Yesu makofi tafadhali.
Amen.
Lazima tukaribishwe. Haleluya.
Amen.
Sisi tukatakaribishwa huko mahali tulikaribishwa.
Tutawasindikisha.
Haya.
Ulitupeleka kazi tutakupeleka.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata twende tu wote, hata tu tukagua tu wa maqueen na ma kings, hapana. Twende tu wote tukaribie, sababu neno limesema mkaribisha pastor. Pastor kuwa wakaribia. Sisi tutakaribia na tutaingia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si maandiko ni nzuri sana. Nilikuwa wapi kwanza? Ati imeanza ati lazima uwe na mmoja, uwe na ni kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba ya Mungu, kama uko na yule ambaye hajulikani, uko na mwenye anajulikana, neno limeshakutoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama vipi dada yetu Sylvia? Wewe unajulikana. Wewe ni original, si ndio? Eh? Mzee angekuwa hapa ningemsomea haya asikie. Na umsomee huko. Unajua sisi ni binadamu. Tuelewe hata mimi mwenye naongea ni binadamu. Ama mimi ni mti? Bwana Yesu asifiwe. Haya, endelea dada yetu.
Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Amen. Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu mlevi, si mtu wa kupigana, si mtu wa
Kuzoelea. Kuzoelea ulevi.
Kuzoelea ulevi. Yaani kubugia, umezoea asubuhi. Nyumbani unasemanga kunawa ni kunawa uso, kumbe unajua kunawa uso ni huko. Mpaka inafika mahali unaiba kuku ya bibi.
Mahindi.
Mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ango mmoja mama alilima njugu mingi sana. Akaenda akaficha katikati ya miwa. Sababu kuna panya wa miguu miwili kwa boma. Na kuambia pastor, kule alienda peke yake, lakini wengine walienda nyuma yake. Kumbe ni huyu tu mwenye anatoroka ndiye alifika huko. Akachomoa kidogo na akafunika hiyo pipa, hiyo drum. Kwenda akasema huyu ni mwerevu, acha nitoe. Akaenda kwa nyumba kwa boma akatengeneza ceiling. Si mnajua ceiling? Mzee anasema huyu mama anafanya renovation kwa hiyo boma staili gani? Na pia akili ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama anatetea njugu zake. Kumbe njugu zinatolewa zinaenda kwa busa. Sasa mzee akajua akapanda ndani. Akatoa zote, ceiling hapo haiko. Siku ya kupanda mama kuingia pale ni kunyia peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Biblia inakataa usiwe na ulevi, iko na ashara. Haleluya. Ndio nasikia wachungaji wengi wanasema wacha kusema ati ukiokoka wenzako watakuona, watakukataa, watakudharau ama ni aibu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakunywa. Na nakwambia kama kuna mtu ambaye anafanya na furahia ni mke wangu. Yeye ndiye alinitoa kwa pombe na akaniambia nenda kanisani. Mtu kama huyo kuna wakati utamuita pepo. Eh? Haleluya. Mpaka imesababisha juzi. Ni kama tu hata Mungu hata kutenda hilo jambo pia imekuwa. Juzi nilikuwa before aende, nilikuwa nimemwambia nataka kushonea baba yako suti. Na sitaki suti ya kutoka rangi. Baada ya mwaka inatoka rangi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua President Moi suti zake? Halo. Ile ya tulaini kidogo basi. To white. Hiyo hata ukae ufae miaka ngapi itokangi rangi. Kuzeeka itazeeka lakini itokangi. Nilipokuja kwa nyumba kuambia mke wangu, sababu pale ripoti yenye nilipata, madam mwenye anashona aliniambia na utaweza hiyo bei. Nikasema wewe niambie tu, si Mungu atashughulikia. Fundi wake akasema, pastor na msonianga suti, waacha tu nijue vile kutaenda. Akaniambia utatoa ngiri 14. Nikasema sasa ngiri 14 kwani ni nini? Nikikuja kuambia madam, unajua pale alimwachia mpaka ngiri 8. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kutoka huko mpaka ngiri 8. Na nikampea deposit ya ngiri 3, akaanza kuambia madam ni baba yake mzazi na tena anataka kujao. Haleluya. Yaani ananiambia hiyo pesa yote. Kamwambia umetoa kwa mfuko wa nani? Umetoa kwa mfuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo pesa ni mingi. Nikamwambia ni sawa. Kwa mzazi wache iwe mingi. Chenye mzazi amekugharamia mpaka saa hii. Wewe wakimwaga kwa uwanja, kwanza chakula chenye ulikula sijajai uwanja. Hata jangwani ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi jana nikitoka Nakuru nilipitia Gikomba kutafuta bakora. Halo, ile mkwaju. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipata na 800. Na nikafunga hapo vizuri nikakuja. Nataka awe complete. Kiatu mke vile jana aliona kuna matunda akasema usisumbukane baba Morgan, mimi kiatu nitasimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, simeisha.
Imeisha.
Mshipi nanunua kila kitu. Haleluya. Lazima uwe na mikakati. Na ukitaka kuwa askofu, Biblia inasema kuna mambo huwezi epukana nayo. Lazima utafanya, upende usipende. Na utoroke. Uachane na huo askofu umekulemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iendelea.
Mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Nitarudia hapo. Ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Amen. Wachia hapo. Tumesikia. Dada yetu anasemaga aliye nasikia amesikia. Haleluya. Dada Judy, unasemaga aliye na nini? Amesikia. Kama kwako nyumba yako imekulemea, kanisa la Mungu hata ukipewa nafasi utatunza.
Uwezo.
Utatunza. Aliwahi kutunza watoto wake kwa utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako kuanzia leo, ndugu yangu, ukitoka hapa unachukua unaweka hapa. Unajua kuna wazee huko kwetu, ukimwekea tu mtoto akitoka kasi umeletea shida. Umeleta msaada kwa nyumba. Ni nani kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Na akipata mtoto wa mbwa ama paka anabeba, hiyo ni laana kwa boma. Hiyo kwanza uko na shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakataje mtoto wako mwenye umezaa na mtoto wa paka unafurahia unacheza naye? Hilo ni swali nauliza. Hata kutafuta maziwa unatafutia watoto wa paka, tule tudogo twa mbwa penye umefuga kwa boma. Na wako utaka kulea. Biblia inasema yule ambaye anataka kufanya kazi lazima ajue watoto wake ni nani, nyumba yake ni nini, ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea tumalize haraka.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Haya. Tuendelee.
Tena imempasa kushuhudia mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Amen.
Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi.
Amen.
Hawa pia ni wajaribiwe kwanza.
Amen.
Inasema ni yule mtu ambaye ako na sifa ndani na hata huko nje. Haya, hebu enda namba 8. 8 kidogo tumalizie tuende kwa kitabu ya pili.
Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu,
Endelea tu.
wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi.
Amen.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza.
Soma verse 12. Soma verse 12 kuanzia 12.
Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao.
Amen. Wacha nisome hii yangu, inasema hivi. Msaidizi katika kanisa lazima awe na mke mmoja tu na awezaye kuongoza vyema watoto wake na nyumba yake. Maana wasaidizi wanaofanya kazi yao vizuri hujipatia msimamo mzuri na wanaweza kusema bila hofu juu ya imani yao katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wasaidizi, yaani waumini wenye wamebaki kando na wale ambao ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni wengine katika kanisa la Mungu. Yaani sisi ambao tumeketi hapo, lazima pia muwe na mienendo ambayo Biblia inazungumzia kuhusu askofu awe nayo. Fungua Petro wa pili. Hapo ukiangalia hii Biblia vizuri, ujumbe leo hasa imelenga wanaume kuhusu hii scripture vizuri sana, sababu inasema awe na mke mmoja. Sasa tunaenda kwa kina Queen, tunaingia kwa Queen sasa, tujue wanazungumza nini kuhusu chapter 3 verse 1 up to 7.
Petero wa kwanza 3:1-7. Tasoma. Kadhalika nyinyi wake, watiini waume zenu,
Yes.
kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Ndio.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
Ndio.
Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamtishwi kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Amen. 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 Haleluya. Ndugu yangu, dada, Biblia inasema ni chombo dhaifu. Si umesikia? Aliye nasikia amesikia? Ni chombo dhaifu. Na pale mwanzo inasema vizuri sana, nyinyi wake, yaani mambo zenu, matendo yenu peke yake, hata kama hatujaokoka, peke yake itaturudisha kwa Mungu. Yaani nitakuangalia tu, mimi mwenyewe najijaza, nafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuangalia tu uokovu wako, kama mimi ni mume wako, nishapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesikia? Haleluya. Nani hajanipata vizuri sana? Kwa viongozi wote wenye wako kwa nyumba ya Mungu, mikono juu. Beba tu kabisa, usiogope. Hata kama neno la Mungu ni upanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, unajua ni upanga na unaenda mbele ukirudi. Si hata unasikia imeanzia kwa askofu na viongozi na ikarudi kwa waumini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi naongezea kwa hayo yote. Uongozi lazima ukubali gharama. Hiyo ni yangu. Sababu hapa sija, eh? Lazima ukubali kugharimika, kujisacrifice, yaani kujinyima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hiyo Kiswahili? Gharama, ugharimike, ujisacrifice sababu ya Mungu. Sababu ya kazi ya Mungu. Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee, Biblia imeanza kuteta sana kuhusu wazee, wale askofu, wale ambao wanataka kufanya kazi ya Mungu. Wacha nimpe story moja kuhusu kuwa mkali kwa nyumba. Ni kitu haileti faida. Halo. Eh? Mara mingi wanasemanga ati hawa wazee wenye wanaongeanga nje hao kwa nyumba ni wamama. Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia hiyo msemo? Eh? Unaona ndugu yangu unaweza kubali kuwa mama. Na Biblia inasema wewe ni kichwa. Kwanza imekupea nguvu. Eh? Kwanza akileta shida unainua Biblia inasema natangaza kwa jina la Yesu. Unasema mimi ni kini? Haleluya.
Amen.
Mimi unajua mke wangu tumezoeana lakini ananiogopaga sana, ananiheshimu. Kwanza anakubali, anakumbukanga mahali tumetoka, wacha mahali tuko. Unajua kuna wengine wanapatananga hata maisha wanaanza kwa gunia. Tena kwa jikoni ya mama mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila mtu ako na story.
Yes.
Usijifanye hata huna story zako hapo. Haleluya. Kulikuwa na mzee. Alikuwa harsh kwa mama. Anachapa kitu kidogo, hana upendo kwa mama, yaani mke wake. Anachapa, anachapa. Sasa mama anaishi sababu ya watoto tu. Yaani hafurahii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza anakuambia kwamba watoto wangu. Yaani unamuuliza kwa nini unatesekea hapa? Watoto wangu. Watoto wangu. Hasemi mzee wangu, hasemi ndoa yangu, hasemi kwangu, pastor. Anasema watoto wangu. Yaani watoto wanasababisha mpaka hata unatolewa mkono. Mpaka hata kitambara inawekwa kwa maji, unaweka panguswanga hivi. Ati watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati, siku ya Mungu ilifika. Ama kulifika wakati